La Jonas Mkude. Vipi ikoje? Yupo ndani ya Simba, anatarajia kutoka ndani ya Simba, inakuwaje hapo?
Mkude ni pati ya Simba. Mkude jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, lakini hujaambiwa Mkude sio mchezaji wa Simba, ni pati ya mafanikio yote ya Simba. Yaani chochote kitakachotokea mpaka sasa hivi, Mkude ni sehemu ya Simba. Ni taratibu ambazo zimewekwa za ndani ya club na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, na yeye ameliridhia katika kamati hiyo. Taratibu zitakapokuwa, watakapotuambia kamati ya nidhamu, maamuzi yatafanyika na bila shaka yeyote atarejea. Na huyu ndiye senior player kwa hivi sasa kuliko mchezaji yoyote. Mwaka huu msimu unaokuja anatimiza misimu 10 Simba mfululizo bila kuhama. Na unapokuwa mchezaji, mfanyakazi, mfanyabiashara, kila mtu katika taasisi yake anapata changamoto zake. Kama unaona kazi yako, biashara yako, shughuli zako zinakwenda tu bila challenges zozote, wewe basi utakuwa wewe ndo na matatizo. Kwa hiyo challenges alizoziface Mkude ndio maumbile yetu sisi wanadamu.
Bwana, ndo kama hivyo kuelekea Simba do or die. Au wakati mwingine inaitwa Wonda.
Woinda au wida.
Hapo ndoga mnanifurahishaga sana.
Yeah,
Ni majina tu kila uchwao.
yeah, of course ni yanabakia kuwa majina tu. Yaani woinda, wida, whatever atakavyoita bado haitakuwa na maana kama hawatoweza kufanya vizuri na kuingia group stage. Itabakia tu ni mbwembwe na baadaye inaweza ikawa kama jina la utani ambao ita backfire upande wao na litakuwa ni sehemu kama ya kebehi kwa upande wao. Kwa hiyo I think kutengeneza maneno slogan sawa, sometimes ina bring motivation, lakini cha msingi ni kwenye pitch.
Sawa bwana, ndo hivyo kwenye pitch, lakini Mkude naye ndo hivyo ameendelea kupigiwa chapuo kwamba yupo ndani ya Simba. Ina maana kwamba kuna namna ambavyo inaweza kaleta changamoto kidogo kuelekea mechi hii.
Mkude kwanza naamini hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitashuka kupambana na Platinums kwa sababu aliondolewa kwenye kikosi, si sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wakitrain na team. Kwa hiyo sitegemei kumuona Mkude uwanjani. Kama itatokea itakuwa ni gambo na itaendelea kuwa wanaendelea kucement ile utovu wa nidhamu kwa Mkude. Kama itatokea leo au kesho anakuwa amesamehewa kulingana na alichokifanya, alafu kesho kutwa anakuwepo sehemu ya mchezo, hata kama itakuwa ni kwa kutokea benchi, itakuwa inaendelea kucement ile undiscipline ya Mkude atakayokuwa nayo ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu haiwezekani umekaa nje ya timu kwa zaidi ya siku 4 mpaka 5, alafu unarudi unacheza kwenye mchezo dhidi ya Platinums. Haijalishi kwamba ana kiwango cha aina gani, lakini kwa lile lilotokea ambalo viongozi walimtuhumu nalo wakaamua kumpeleka kwenye kamati ya maadili, vyovyote vile kamati ya maadili itakavyoamua mpaka anapelekwa pale, na maana kuna kitu kilionekana hakiko sawa, na kuna baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikienda nje ya klabu ya Simba, kwa maana wachezaji inasadikika wachezaji walimtenga kulingana na kile alichokifanya, ingawa hazijawa confirmed, lakini ni tetesi. Kwa hiyo kama ilifikia hatua wanamuaccuse kwamba kuna matatizo aliyoyafanya yanayopelekea kuonyesha kwamba yeye ni mtovu wa nidhamu, alafu kesho kutwa awe sehemu ya kikosi kwa namna yoyote ile, watakuwa wanaendelea kuboresha kiwango chake cha utovu wa nidhamu.
Sawa bwana, lakini kikosi cha Yanga kimewasili salama pale Zanzibar hii leo kushiriki kombe la Mapinduzi ambapo wachezaji takriban 20 wameambatana na kikosi hicho wakiwemo wachezaji wawili wa under 20 ambao ni Abdul Kalim Yunus mwenye umri wa under 20, Alpha Hussein under 20, na wachezaji wa kimataifa kuna Mike Sarpong, kuna Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Yakubu Sonye, Carlos Kamo Carlinhos, Haruna Niyonzima, pamoja na Saidi Ntibazonkiza na goalkeeper Faruku Shikalo. Lakini Lamine Moro hajaungana na timu, amesafiri, amepewa likizo, ameenda kule kwao nchini Ghana kutokana kwamba yeye wakati wa break ya corona hakuweza kwenda kule kutokana na mipaka kufungwa. Kuna Balama Mapinduzi ambaye ni majeruhi. Wachezaji wengine ni Faisal Salum Kaseke, Yasin Mustafa, Faridi Musa, Mwamnyeto na Ditra Mchimbi ambao wapo na majukumu ya timu ya taifa. Lakini Mtibwa Sugar pia ndo hao nao wamewasili, wako kule nchini kule Zanzibar, Tanzania visiwani kule. Lakini sambamba na hilo ni kwamba klabu ya Yanga imetoa taarifa kwa umma ambayo taarifa inasema kwamba klabu ya Yanga inauarifu umma kwamba kesho ndiyo tarehe ya mwisho ya zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa makablasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa hosteli na viwanja vya mazoezi vya klabuni huko Kigamboni, Dar es Salaam. Zoezi hilo lilianza Novemba 14, 2020 na litakamilika kesho saa 9 alasiri, ambapo pia zoezi la kufungua tenda litafanyika makao makuu ya klabu mtaa wa Twiga na Jangwani, Dar es Salaam. Klabu ya Yanga inakumbusha makampuni yote yaliyochukua makablasha ya zabuni kuhudhuria tukio hilo muhimu la ufunguzi wa zabuni. Manuel Michael Seni, kama na wewe umenani saizi, karibu sana. Shughuli inaanza kesho hiyo.
Nende nikafanye mambo.
Ukawe sehemu ya ufunguaji wa bahasha za zabuni.
Bahasha zile uone kama unaweza ukawa nini. Tunaweza tukaziona klabu hizi angalau sasa miaka zaidi ya 80 zinakuwa na mabadiliko.
Endapo wakilitumia jambo hilo kufanya mabadiliko. Unajua tunawekaga mikakati ambayo ukisoma mbele ya watu ukiliangalia jinsi lilivyo unaona kweli litaleta manufaa, lakini zikianza zile figisu figisu wakati swala lenyewe linatekelezwa haiwezi kafika. Ndio maana tunasemaga hivi, kuna ushindi wa kwenye makaratasi. Kwa nini tunatumiaga hiyo kauli kwamba kwa fikra hili swala likienda hivi linafanikiwa, lakini tukija kwenye utendaji lazima tukutane na changamoto.
Ndio. Yeah.
Sasa kama wakilifanya kama ambavyo wanatarajia kutaleta mafanikio, lakini kama kutaletwa zile figisu figisu ambazo kiukweli tumeshazoea katika soka la Tanzania, itakuwa ni kama yale ya siku zote.
Sawa bwana, lakini ndani ya Gwambina hali si shwari mpaka sasa, ambapo mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Papa Mwinyi Zahera tayari aliondoka, ilikuwa Desemba 18, 2020 kuelekea nchini Ufaransa kwa ajili ya mapumziko. Mpaka sasa hajarejea, lakini ametoa taarifa kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na klabu yoyote. Swala ambalo linaashiria kwamba mambo ni magumu, lakini taarifa za ndani zinasema Gwambina mpaka sasa uchumi umeyumba, masuala yamekuwa magumu, na kumbuka kwamba wakati Zahera akiwa pale wamecheza mechi 9 bila kupoteza, lakini tangu aondoke wamecheza mechi 4 bila ushindi. Na taarifa zimeanza pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Fulgence Novatus pamoja na msaidizi wake Athmani Bilali Biro wametupiwa virago. Ni taarifa ambazo zimeanza kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Zahera ndo hivyo, Gwambina nao ndo hivyo. Tulikuwa tunazungumza hapa timu ambazo si za taasisi. Hii ni timu ya mtu binafsi.
Unajua kuna wakati viongozi wa soka la Tanzania wanapeleka mambo kwa mhemko. Ukiangalia rank aliyokuwa nayo Mwinyi Zahera na ukiangalia na profile ya Gwambina, vilikuwa ni vitu viwili tofauti, ambavyo kwa vyovyote vile kuweza kumudu Mwinyi Zahera ilihitaji kuwa na kipato kikubwa sana au kiwango kikubwa sana cha pesa ambacho kinatakiwa kuwepo tu kwenye bajeti ya Gwambina. Lakini ukiangalia Gwambina, sawa, tunajua ni moja kati ya timu ambazo zina miundombinu mizuri ambayo kama ingekuwa ni nchi ambayo inatoa fursa kwa timu ambayo ina miundombinu kuweza kujiendesha, huenda ingekuwa ina kipato kizuri kuliko Simba, kuliko Yanga, kwa sababu wana miundombinu mizuri kuliko vilabu viwili. Lakini kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo ni ya Simba na Yanga, ndio maana bado na struggle. Najua vyovyote vile itakavyokuwa, hadi nafikia hatua Mwinyi Zahera anaondoka ni kwa sababu kuna tatizo kwenye ulipaji wa huenda posho au mishahara, ndio kitu ambacho kinasababisha mwalimu aondoke. Kwa hiyo ilifanya vizuri ligi daraja la kwanza ni kwa sababu kulikuwa wanalingana uwezo na walikuwa wame stand out kwamba wao ni miongoni mwa timu ambazo zina uwezo wa kumudu wachezaji ambao walikuwa nao, lakini wamekuja kwenye ligi ambao kuna wachezaji wenye quality na ambao wanapata mshahara mkubwa kuliko kule walikokuwa ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo wamekutana na changamoto hiyo ya malipo, wameanza kusuasua. Leo wanaanza kuangalia nani mchawi, mwisho wa siku atatupiwa virago Bilo na mwenzake, lakini bado haitakuwa msaada kwa timu.